Na mtazamaji, tukiachana na hayo, kule Nairobi nako wauguzi jijini humo Nairobi wamefanya maandamano ya amani wakitaka serikali ya kitaifa pamoja na baraza la magavana kutia sahihi mkataba unaowaruhusu kupata nyongeza ya mishahara yao na kuboreshwa kwa mazingira yao ya kazi. Samuel Nyongesa na mengi zaidi kuhusiana na kilio hicho cha wauguzi pamoja na maandamano hayo kwa jumla.
Maandamano ya leo yanaandaliwa siku mbili tu baada ya wagonjwa wanane kuripotiwa kuaga dunia kwa kukosa kuhudumiwa na wauguzi wanaogoma. Kwa mahojiano na naibu katibu mkuu Maurice Odhiambo Opetu, amesema wanachokitaka ni kutekelezwa kwa mkataba wa makubaliano na serikali ya kitaifa na za kaunti kuhusu marupurupu yao.
Na bila CBA hatuendi kazini. Hata kama ni strike for 2 years tuko ready. No CBA, no work. Hakuna mguzi ambaye ataenda kazini. Kutoka wapi kwa wapi, wauguzi wote waende strike, wasionekane kufanya serikali hata dakika moja.
And that's why you're asking this government and SRC just to honor our agreement with the COG and the Ministry of Health. Nurses have decided to down their tools, and this is going to continue as long as it will take, and the CBA must be implemented.
Wauguzi hao wamelaumu tume ya kutathmini na kudhibiti mishahara ya wafanyikazi wa serikali SRC kwa pamoja na baraza la magavana kwa kukuwa na msimamo tofauti kuhusu kutekelezwa kwa mkataba huo.
The message you want to pass is they must respect our agreement with the COG and the Ministry of Health.
Tuko kwa mgomo ya wauguzi, na sisi serikali ya Kenya imetuchezea muda mrefu sana. Serikali ya Kenya ni kama inadharau wauguzi Kenya, na bila wauguzi hospitali haziwezi funguliwa. Sasa hizi tuko kwa mgomo, zote zimefungwa, zote zimefungwa, hazifanyi kazi. Kwa nini zimefungwa? Kwa nini hao wengine wamebaki hawezi fanya kazi kama sisi tuko? Kwa hivyo serikali heshimu nurses, na tumesema ya kwamba wasipo sign our CBA hakuna kurudi kazini, si ndivyo?
Nikiripotia West TV kaunti ya Nairobi, Samuel Nyongesa.
Na wakazi kaunti la Trans Nzoia wameelezea